Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kwa hiyo nimeona niseme hayo kidogo kabla ya sijaanza kujibu swali lako la Fatuma Karume. Tukija kwenye mada yetu, maana wewe ulikuwa ni ufunguzi tu. Kwenye mada yetu,
Ndio. Ndio.
Fatuma Karume yeye amekuwa anajinasibu kwamba ni mwanasheria msomi, mwanasheria nguli. Lakini nilikuwa namsikiliza siku moja babake mkubwa mdogo Ali Karume kama sikosei, anasema hata elimu yenyewe ilimshinda hata kumaliza. Lakini anajifanya ndio msomi kuliko wote, ndio anajua sheria kuliko wote. Mimi nambarura tu kwa sababu na yeye si kichaa, twende naye hivyo hivyo. Anataka kwenda kugombea, agombee awe mbunge, tupambane yeye, yani tupambane tu.
Mm.
Yeye aendelee kusema hayo mambo yake ya wanaharakati, na sisi tuseme harakati za kumuunga mkono rais wetu. Sasa sheria iliyotumika kumweka pembeni ipo kwenye katiba. Katiba yangu hapa nimesahau kidogo.
Kitabu vya katiba.
Huwa nina katiba yangu hapa nimesahau, lakini kipo kifungu. Wanasheria wana miiko yao, wana masharti yao, wana misingi yao. Na hiyo misingi moja, wana uzungumzaji wao wanapokuwa wanawasilisha utetezi wao ama taarifa yao za kimahakama. Wana lugha zao. Umeelewa? Na wana mavazi yao. Mwanasheria kabisa kabisa ipo kwenye sheria, anatakiwa avaeje, ipo kwenye sheria. Anatakiwa azungumzeje, ipo kwenye sheria anapokuwa anawasilisha. Kwa hiyo alichokifanya bwana mkubwa yule ni jambo jema kabisa na amefuata sheria. Na mimi nashauri huyu mtu angefuta kabisa, wangemnyang'anya leseni na wangefutilia mbali, aingie kwenye siasa, tupambane naye huku kwenye siasa, atoke kwenye sheria akutane na sisi wanaharakati wenzake, tupambane naye.
Unataka kusema Fatuma Karume ni mwanasheria, mwanasiasa ama
Ni mwanasheria mwanasiasa. Nimeona anasema anakaribia kuingia kwenye siasa. Kwenye chama ndo anasema hajui ni chama gani, lakini whether ni Chadema, maana ana kadi ya sirisiri huko, whether ni ACT Wazalendo, whether ni CCM, tutapambana naye popote anapokwenda, sisi tunaye, hatuwezi kumwacha. Cha msingi lazima aheshimu hii nchi, ajue kwamba Tanzania ni nchi. Babu yake aliwahi kuwa kiongozi wa nchi yetu, tunamheshimu, ni babu yetu wote. Hayati Karume ni baba na babu wa Watanzania wote, sio Fatuma Karume peke yake. Na ndio maana ameingia kwenye historia ya vitabu vyetu kwamba yule ni baba yetu, pamoja na muasisi mwingine hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Wale ni wazee wetu sote wa Tanzania. Sasa lazima ajue kwamba nchi hii ambayo iliumbwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere na Abeid Amani Karume, lazima walituwekea misingi na miiko katika mihimili mitatu, kwa maana ya mahakama, serikali na bunge. Walioanzisha hivyo vitu ni baba wa taifa pamoja na Karume walianzisha. Lakini lazima bunge lina taratibu zake, lazima serikali ina taratibu zake, lazima mahakama ina taratibu zake. Bunge linatunga sheria, mahakama inatafasiri sheria, serikali inatekeleza sheria. Sasa Fatuma Karume amefungiwa kwa sababu ya sheria za ya sheria zao katika ule muhimili wa mahakama. Sheria zao, wana miiko yao, wana usemaji wao, wana uvaaji wao. Ninaongea hapa, sijatumwa na serikali, sijatumwa na Ikulu, sijatumwa na sisi. Maana wengine hawachelewi kutafasiri tena kwamba huyu sasa anasema hivi. Situmwi na serikali, situmwi na Ikulu, situmwi na CCM. Lakini nina haki ya msingi kwa mujibu wa katiba ibara ya 18, bila kuathiri chochote kilichomo ndani ya nchi yetu. Lazima Karume aheshimu nchi. Lazima aheshimu nchi.
Kuna mambo yanaibuka sasa. Fatuma anakuwa analalamika, anaongea sana, anawagusa hadi viongozi kwenye mitandao na nini. Hivi vitu unasemaje?
Karume anayo matatizo. Anayo matatizo. Nadhani anayo matatizo ya kisaikolojia. Kwa sababu haiwezekani, yani Wewe, mahakama ndiyo ambayo imefanya kazi yake kwa mujibu wa sheria. Mahakama ziko huru kwa mujibu wa sheria. Mahakama inajitegemea kwa mujibu wa sheria na hakuna mtu anayeingilia mahakama. Lakini yeye anachofanya, anataka kumuhusisha mheshimiwa mwenye nchi yetu na mahakama, kitu ambacho ni jambo halipo wala halijawahi kuwepo na wala halitakuwepo. Kwa hiyo haya mambo mimi nasema kwamba Fatuma Karume lazima ajiheshimu, aache kumuhusisha Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiangalia tweet zake zote na mimi ninazo. Bahati nzuri mimi natembelea sana kwenye mapeji yao hayo. Kila anavyo tweet anamtaja Mheshimiwa Rais kana kwamba yeye ndio amehusika kwenye yeye kusimamishwa kisheria. Ninamwambia tena aachane na hiyo tabia ya kumtaja taja Mheshimiwa Rais kwenye mambo ambayo hahusiki wala hajawahi kusema wala hajawahi kutuma mtu yoyote na wala haingilii mahakama. Sasa lazima tumwambie kwamba kama anataka heshima lazima na yeye ajiheshimu. Uhuru, anataka uhuru wa kujieleza, si ndio huu? Kila siku yeye ana tweet tu, kila siku anaongea pumba tu. Nimemsikiliza anaongea BBC. Kwa nini? Yani Mheshimiwa Rais ana kazi kubwa sana, ana watu milioni 55. Wote wanamtegemea yeye kufanya miradi yake. Sasa mahakama inajitegemea, bunge linajitegemea, serikali inajitegemea. Kwa hiyo mahakama inapofanya kazi yake imefanya kwa mujibu wa sheria za kimahakama. Sasa asimuhusishe kiongozi wa nchi na mahakama. Mimi naendelea kumuonya na sitaki aachane na hayo mambo. Ana tweet tweet, ukikuta ana tweet ana tweet tu, kila tweet yake amemtaja rais, kila tweet yake rais anahusikaje hapo?
Unataka kusema nini Musiba? Fatuma Karume anatumia vibaya jina la
Anatumia vibaya jina la mzee wake.
mzee.
Lakini mimi nadhani tusimuhusishe mzee kabisa, tusimuhusishe mzee. Mimi nachoamini rais mstaafu Karume na babu yake wale ni watu ambao hatuhitaji kuwazungumza, ni watu waadilifu.
Ni watu waadilifu pia. Wamefanya mengi sana.
Karume ni mwadilifu sana, babu yake ni mwadilifu.
Ndio.
Tusipende kuwaingiza, sisi tusiwaingize, tumwache yeye awaingize viongozi hawa, si, na ndio tumseme. Tusiwaruhusu na sisi watu watuseme kwamba tunawaingiza viongozi. Viongozi hao mimi siwezi kuwaingiza. Mimi ninaamini 100% Karume hamtumi kabisa kabisa, wala bibi yake hamtumi.
Anapata wapi ujasiri wa namna hii?
Ni yeye mwenyewe alivyoumbwa, ni kichaa yule. Unaweza ukazaa watoto 6, mmoja akawa kichaa. Sasa huwezi kumtupa. Karume yule ameathirika na saikolojia. Kuna kitu ambacho kinamletea shida kichwani mwake.
Mengi unayazungumza hapa hivi karibuni.
Kwa hiyo mimi nadhani kama tunavyoheshimu sana baba yake ambaye alikuwa kiongozi pia, moja ya viongozi wa nchi yetu Karume, kama tunavyoheshimu familia ya Mwalimu Nyerere, lazima Fatuma Karume amheshimu Rais Magufuli. Lazima, sio ni lazima. Lazima amheshimu Rais Magufuli. Na tunataka amheshimu kama kiongozi mkuu wa nchi. Kwa sababu mwisho wa siku
Umesema ipite hata wiki anaweza kaandika.
ana tweet tu. Yaani yeye ana kazi ya kumsema sema na vile vibaraka wengine viko vitoto vitoto mle vina mpaka vingine mimi napambana nao mle kwenye mitandao.
Ni kama mkakati sasa ama nini?
Yaani wao wanajaribu kumhusisha rais na upumbavu wao ili wananchi waonee huruma.
Ama ilo mvuruge ama wamvuruge Mheshimiwa Rais.
Kitu ambacho hakiwezekani Mheshimiwa Rais.
Wamtoe kwenye eneo lake la kufanya kazi, azifanye kazi kwa Watanzania. Sasa hapo unasemaje? Hebu kwanza funga hapo alafu tuangalie, tuame tuingie katika eneo lingine la
Mimi nadhani Mheshimiwa Karume anayo matatizo. Anayo matatizo makubwa sana na ninamuomba Fatuma Karume.
Fatuma Karume.
Sina yeye Fatuma Karume. Yeye asioshe viongozi wetu na mambo yake binafsi.
Ndio.
Mimi hapa nazungumza, huwa nasema situmwi na mtu.
Ndio.
Na wala sitaki kuwahusisha viongozi walioko madarakani na mimi, kwa sababu tuko nao mbali kabisa.
Ndio. Ndio.
Maoni ya watu tutayaheshimu, acha waendelee kusema, lakini mimi ninafanya kazi zangu mwenyewe, nina ofisi yangu, najitegemea kwa kila kitu, lakini ninaheshimu mamlaka.
Ndio.
Kuheshimu mamlaka ni sheria na wajibu kwa kila Mtanzania, ni wajibu wa kuheshimu mamlaka. Kila Mtanzania anapaswa kuheshimu mamlaka. Hata vitabu vya dini vimeandika, misaafu imeandika, lazima Tuwe na utaratibu wa kuheshimu mamlaka, na ninamtaka Fatuma Karume aheshimu mamlaka. Naongea kama mwanaharakati kama yeye. Watu wamekuwa wanalaumu sana serikali zao za Kiafrika, lakini Afrika imepiga hatua kubwa kwenye mambo ya usalama, imepiga hatua kwenye mambo ya kiuchumi, imepiga hatua kwenye mambo ya utamaduni, imepiga hatua. Kuna mapungufu madogo madogo. Tatizo kubwa la sisi vyombo vya habari vya Afrika, tunatangaza mabaya tu ya Afrika. Wenzetu Ulaya wana channel zaidi ya mbili. Channel hii inatangaza mazuri kwa maana ya Ulaya, channel hii inatangaza mabaya kwa maana ya Afrika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.